Tunapozungumza Ukristo na ibada, maana yake tuna Mkristo alafu tuna ibada. Hawa watu wanatakiwa wawe na uhusiano hapa katikati. Na tunapozungumza Mkristo, maana yake ni wewe uliyekuja leo, umeacha ratiba zako, umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umejua kabisa ya kwamba ili uweze kwenda sawa na Mungu unahitaji kumwabudu Mungu. Bidi tujifunze huyu Mkristo anapoabudu anatakiwa kuabudu namna gani. Na tunapojifunza, maana yake tunaiuliza Biblia inazungumza nini juu ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu tunataka matokeo. Na tumefika kwenye nyakati au miaka ambayo ni lazima Wakristo tuanze kuwa Wakristo wenye matokeo. La sivyo tutakuwa hatuna tofauti na kule tulikotoka, kwenye maisha tulikotoka, kwa sababu na kwenyewe tulikuwa Wakristo. Na sasa hivi tumekuwa Wapentekosti, tumejaa Roho Mtakatifu, tumeokoka, tunaenda mbinguni. Lazima tuwe na Ukristo wenye matokeo. Na hauwezi ukawa na matokeo mpaka umejifunza kutembea na Mungu. Na huwezi ukajifunza kutembea na Mungu mpaka umejifunza kuhusu ibada. Tuko pamoja? Ibada ndiyo platform, ndiyo jukwaa ambalo Mungu ameliweka la wewe kuongea na yeye, wewe kukutana na Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote anayemtaka Mungu, anayetaka kufanikiwa, anayetaka kutoboa kwenye maisha haya, lazima atumie hilo jukwaa linaloitwa ibada. Hatuwezi tukajifunza Mkristo na ibada pasipo kugusa kipengele cha maombi. Maisha ya Mkristo yoyote anayetaka kufanikiwa lazima yawe maisha ya maombi. Lazima Mkristo aombe. Na tukifika kwenye maombi, maana yake ni mojawapo ya wajibu wa lazima. Na naomba niseme hakunaga karama ya maombi. Maombi ni wajibu ambao kila aliyeokoka na kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake anatakiwa kuomba. Tena sio kuomba nusu wala robo, anatakiwa kuomba wakati wote. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo usije kanisani au usije ukakaa ukasema maombi ni kitu cha kufanywa na watu fulani ambao ni ma prayer warrior. Mimi mwenyewe siaminigi katika mtu anaitwa prayer warrior, kwa sababu wote tunawajibika kufanyaje? Kuomba. Na bahati nzuri tuko kwenye nyakati ambazo zina maombezi mengi. Kila ukizunguka huku ni huduma za maombi na maombezi. Sio mbaya, ni jambo zuri, lakini kuna namna zinatufanya tulemae. Wakristo wengi hawaombi, wanataka kuombewa. Na usiku, mchana, asubuhi, jioni, Wakristo wanataka kuombewa. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, uwezo wa kuomba kama Mkristo unazidi kufa. Na tukiendelea namna hii, maana yake hatuwezi tukaenda mbali. Na nafikiri kila mmoja akijitafakari anajiona tu mwenyewe kwamba kwa namna ninavyoenda safari hii, au namna ninavyoomba, au namna nilivyojiweka kwenye hili eneo, siwezi kuweza kufanikiwa kama vile Mungu anavyokusudia kufanikiwa. Kwa hiyo tunahitaji tujifunze ili tusaidie kuomba. Kila mwanadamu aliyezaliwa anaomba. Mwingine anaweza akawa anaomba kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini kila mtu aliyezaliwa duniani, awe ameokoka awe hajaokoka, huwa anaomba. Ni sirika ya kila mtu aliyeumbwa duniani kuomba. Na ndio maana wengine hata ikitokea hawezi kuomba kabisa, atakuja kukusimulia hadi anaombaga kwenye ndoto. Yaani ni sirika, ni instinct imeumbwa, iko ndani yetu. Mwanadamu lazima aombe. Dunia ina makundi mengi sana ya watu wanaoomba. Wengi, kila dini, kila dhehebu, kila kikundi huwa kinaomba. Hata wale usiowadhania huwa wanafanyaje? Wanaomba. Hata wanaosema hawaamini kwamba Mungu yupo, lakini yakiwakuta ya kuwakuta huwa wanafanyaje? Wanaomba. Kwenye kila maombi yanayoombwa duniani, jambo la ajabu kidogo, ni Mkristo peke yake ambaye akiomba huwa anaomba tofauti na kikundi kingine chochote. Nairudia hiyo, labda hujanielewa vizuri. Ukichukua makundi yote duniani yanayoomba, hata ukawakusanya pamoja wajifungie waombe, ni Mkristo peke yake ambaye akiomba huwa anaomba tofauti na wengine wote. Na ukienda kwenye maandiko ndio utakuja kuelewa kwa nini Mkristo yuko tofauti. Mkristo akisimama na Myahudi ambaye naye anatumia Biblia, wakianza kuomba watatofautiana kuomba. Wote wanatumia Biblia ile ile, wote ni Mungu yule yule, lakini wakianza tu kuomba wataachana mahali fulani, watatofautiana. Na bahati mbaya sasa hatujawa makini kujua Maisha yetu ya kuomba yana kitu kisichokuwa cha kawaida ambacho tukikitumia vizuri tunakuwa watu sio wa kawaida. Na nitakuelewesha kwa nini Mkristo anaomba tofauti. Jambo la kwanza nililogundua tofauti ya Mkristo na wengine akiomba. Mkristo akifungua mdomo kuomba, maombi kwake haliwi jambo binafsi. Hebu wote tuseme jambo binafsi. Hivi mna habari Myahudi naye akiomba anaomba kwa Mungu huyu mmoja. Kwa hiyo maombi yake ni moja kwa moja, yeye na Mungu ni watu wawili tu wanaohusika kwenye hayo maombi. Sasa hatuwezi tukasema ni wawili, tuseme anahusika Mungu mmoja peke yake. Ukija wengine wanaweza wakawa wanaomba kwa miungu yao, lakini hawaamini wanaweza wakaomba moja kwa moja kwenda kwa Mungu mpaka wapitie kwenye kitu fulani. Labda apitie kwenye mti au kwenye mlima au apitie kwenye jambo lolote, sanamu, lakini lazima muombaji awe na kakitu fulani kakusindikizia maombi. Lakini Mkristo akiomba, maombi kwake hayawagi ya kitu binafsi, yanahusisha shirika. Hata wewe ukiomba, hata ulivyokuja leo ulivyokuwa unaomba, ni vile labda hukugundua. Utajikuta unaomba hivi, Baba katika jina la nani? Si ndio tunavyoombaga? Baba. Baba ni nani? Mungu Baba. Katika jina la nani? Alafu huwezi ukamaliza Mpentekosti kuomba usitaje Roho Mtakatifu. Unasema uongo. Mpaka hapo tumeshahesabu watu wangapi? Ukijijumulisha na wewe mko wangapi? Unaona maombi yako yanavyoanza kuwepo. Kwa hiyo huna maombi, yani maombi yako sio jambo la kwako binafsi, ni jambo la shirika. Anahusika Baba, anahusika Mwana, anahusika Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, ukianza kuomba, mbingu yote huwa inageukia kwako, kinafanyika kikao maalum cha kukusikiliza wewe unapoomba. Alafu hiyo timu haishii hapo. Biblia inanionyesha hivi, unapoendelea kuomba kuna timu nyingine inaongezeka kwenye maombi. Malaika mbinguni pia wanaanza kuwa interested na maombi yako. Nataka nikutengenezee picha ili tutakapofika hata kwenye kuomba tuwe tunajua tunachoomba, alafu uwe na picha kamili, itakusaidia sana unapoomba kujua Mungu yupo na anakusikia na anajibu. Alafu sio tu malaika, ili unielewe, mnakumbuka story ya Daniel. Biblia inasema Daniel yeye mtu upendwaye sana, siku ulipotia nia kuomba maombi yako yalijibiwa. Maanake malaika wanamjua Mungu. Mwanadamu akiomba, hasa akiomba kwa usahihi na akiomba vizuri, Mungu anyamazagi kimya, anajibu. Kwa hiyo wanakuwepo karibu kupeleka majibu kama walivyofanya kwa Daniel. Kwa hiyo kuna kundi la ngapi linahusika hapo? 5. Alafu Biblia inaongea kitu cha ajabu kingine, hata majeshi ya pepo wabaya nayo yanaingia, na yanaingia kukuzuia usifanyaje? Usiombe. Na hapo ndipo utaanza kusikia maneno, maombi haya ni magumu, maombi haya ni ya vita. Kwa nini? Kwa sababu maombi ya Mkristo hakijawahi kuwa kitu chepesi. Unaweza ukafanya kitu kingine chochote kikawa chepesi, hata ukija madhabahuni, kitu chochote. Yaani tunaweza tukaitana, jamani, tuwai tufagie kanisa saa 11 asubuhi. Wewe una uwezo hata kuamka ukafika saa 9 kufagia kanisa. Lakini ukiitwa tuwai kuomba, hiyo kitu sio nyepesi. Na nafikiri wengi wamekuwa na maswali. Unaweza ukawa unaishi maisha yako umezoea kukaa na njaa, yani unashangaa kwa mwezi mzima, yani ulagi mchana, ulagi asubuhi, yani wewe unakula usiku afu unakula tu matunda kidogo na uko fresh. Lakini siku ukisema tunaanza maombi ya siku 5, tutakuwa tunakula jioni. Njaa inaanza na wewe saa 7 usiku. Hiyo nafikiri wengi wanaielewa mpaka wameikubali. Saa 7 usiku. Usije kwanza kusema hivi sijui inakuwaje. Sio inakuwaje, kwa sababu Mkristo ndio mtu pekee ambaye akitia nia kuomba, timu kubwa, vikosi vingi vinaingia kwenye huo mchezo. Sijui kama unanielewa nini ninachosema. Yaani Baba huwa anakuja akusikilize, Mwana anakuja kukusaidia uombe kupitia jina lake, Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia upate cha kuomba kwa usahihi, kwa sababu ni kazi yake. Alafu malaika wanakuja kusaidia majibu yakitolewa yaletwe haraka kwa muda unaotakiwa. Lakini kuna majeshi ya pepo wabaya. Tena Biblia inasema katika ulimwengu wa nini? Wa roho, yanataka kukuzuia usiombe. Kwa hiyo vyovyote utakavyoambiwa ajenda ya maombi au utakavyopanga ajenda ya maombi, ugumu wowote utakaosikia, jua ni hiki kikosi kinakuzuia usifanyaje? Usiombe. Sasa ukianza kuelewa hii, haianzi kukupa kasira fulani.
Ndio maana unabidi sasa uanze kujipanga kujua, okay, kwa hiyo haka kanjaa ni kwamba Baba yuko tayari, Mwana yuko tayari, Roho Mtakatifu yuko tayari, malaika wako tayari, hata we mwenyewe uko tayari, alafu kuna kakitu kananizuia. Ndio vinakuja na viratiba havina mbele wala nyuma. Panga maombi, ndio unapigiwa simu na bosi kwamba tunakutuma uende Dar es Salaam uwakilishe ofisi. Alafu unajua kabisa kule utakakoenda kuna misosi, na wewe kwenye misosi hujawahi kukataa misosi. Unasema mimi siombi, kwa hiyo naomba tusogeze mbele maombi. Au tena wengine baba huwa wanawekaga wanafidia kwamba haina shida, nitakuja kufidia. Ukija kufidia hiyo siku utafanya ni maombi mengine, hayawi haya ya leo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kinachopita leo ni cha leo, hicho utakachokufidia kesho kutwa ni kitu kingine. Kwa hiyo acha kujifariji na kurukaruka na viratiba. Ndio maana maombi ya Mkristo hayafanani na mtu mwingine yeyote akiomba. Maombi ya Mkristo sio kitu chake binafsi, yanahusisha pati nyingi au timu nyingi ambazo zinahusika na maombi. Kwa hiyo unapotia nia kuomba, hauko peke yako. Mwambie jirani yako, hauko peke yako. Hauko peke yako. Mbingu ziko pamoja na wewe. Na hili ni jambo muhimu, lazima tulifahamu, kwa sababu ndio litakaotusaidia tuweze kuomba.